Wewe mwanamke, rudi hapo hapo, tulia kama maji mtungini. Sasa leo ndo utanieleza kwa nini kuku wako joi. Mpuuzi mmoja wewe. Jiangalie kwanza. Aha, wewe mwanamke, sina maneno mengi. Sina maneno mengi. Kilichonileta hapa ni hela yangu. Naomba maujege yangu.
Mabojege ndiyo manini sasa?
Sijitia mnazo, sijitia azonto. Mishavuruga kitambo. Naomba hela yangu. Uelewi nini hapo?
Mwanangu, kweli ukasema kabisa ni hela yako, kweli nikawa nayo, lakini sasa bahati mbaya mwanangu, ile hela nakapata matatizo, nakapigiwa simu kijijini kule, kuna ndugu yangu akaugua, ikabidi niondoke, nikaenda kumuuguza. Nameuguza mgonjwa, bahati mbaya mgonjwa akafa, akafariki mgonjwa, tukazika. Basi tukabaki pale na msiba. Baada ya muda tukamaliza msiba, ndo jana namefika hapa nyumbani. Na kuomba ukanisamehe, naomba ukanivumilia wiki hizi mbili, wiki mbili nakakupatia hela yako. Hapa ukanikuta naangalia simu hapa naangalia namba na wapigile huko kijijini kwa huwa kuna kwa na golilo ndilakaa mpaka wiki mbili. Golilo hilo likafika, wakaniuzie tombuzi twangu to nakapate hela wanitumie mimi, nikakupa hela yako mwanangu, naomba ukanivumilie, nisaidie.
Sasa nisikilize we mzee, sitaki maneno mengi. Kwanza naomba nikuulize swali hilo, swali moja. Huyo marehemu mliomzika huko ndo alienda na maujege yangu, si ndio?
Hapana.
Na nilikukopesha wewe, nilimkopesha yeye?
Ukanikopesha mimi, na mimi ndio ndo nakatumia ile hela kwa ajili ya kuuguza mgonjwa.
Sasa nisikilize, hizo wiki mbili ulizoomba umepata. Sasa natoa hii milonjo yangu hapa leo, naenda. Baada ya hizo wiki mbili nikirudi hapa nataka maujege yangu, sitaki maneno mengi. Nisipokuta maujege yangu nitafanya ambush humo ndani, na sio ndani tu, mpaka kwenye mwili wako. Mimi ndo nishavurugwa, dunia ishanikataa. Umenielewa mama wewe? Sasa kama ulikuwa kwanza kutoka Mirembe, mimi ndo nilikuwa wa mwisho mama, nikafunga kile chuo, hamna mtu akuweza kuingia. Mimi ndo Maria Mkomo aka sura mbaya. Siku nyingine ukiniona jua kinaumana, shwai ni mkubwa wewe, chogo lile kaa mwiko.
Kweli watoto wa siku hizi ukaambiwa shwaini sijui shwaini sijui ndo manini, ukaambiwa sijui komo komo sijui hawajui hata kama wanaongea na mtu mzima, hata kama ukamdai mtu ndio ukamtukana namna hiyo, mtu mkubwa mzima eh?
Yaani wewe mzee, ngoja nitakuletea vigodoro mpaka kwako. Hajanitoka vizuri.
Shikamoo.
Wewe koma.
Kunguru, mimi natoka naenda kazini. Mamako mdogo akitoka shule mwambie akuandalie chakula. Na kuachia madaftari na hela ya kuemea leo. Mnunue chakula mpike. Nitakapofika huko ndio natumia hela nyingine muongezee. Na nitakutumia hela ya kunyoa. Tumeelewana?
Sawa.
Hii hapa hela, utanunua madaftari nyingine itakayobakia.
Mzee atanilipa kazi.
Dada, vipi tena? Mbona unagonga? Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Nimetoka huko kwenda kudai madeni yangu, yule mtu ninayemdai sijamkuta. Yaani in short kanidhulumu hela yangu. Kwa hapa hata sielewi, nishachanganyikiwa.
Dada, ile 100,000 yangu bibi aliyonitumia ya kununua madaftari na begi naitaka.
Sasa wewe naye mdogo wangu, hiyo hela wewe unaitaka sasa hivi unaipeleka wapi? Shule ndo kwanza zimefungwa, bado uko nyumbani. Na begi tuseme begi unalo. Haya, hiyo 100,000 sasa hivi unaitaka uipeleke wapi? Na kama nilivyokuambia, huyo mtu ninayemdai hayupo, nimeenda kwake sijamkuta. Hapa sasa hivi nataka niingie chumbani nikampigie simu, niangalie sasa atanipa jibu gani. Mimi hela yako nitakupa. Umenielewa? Mimi siwezi kukutapeli. Yaani shughuli itakuwa hapa kama naiona. Ndiyo, ni Jumamosi tu saa 12. Sasa unaongelea vijola, vijola mimi ninavyo nyumbani kwa Jumamosi asubuhi nitakupa. Mimi nakwambia kama naiona Jumamosi. Ah. Yaani subiri kwanza nakutafuta. Haya. Niambie.
Dada, ndani niliweka 3,000 yangu ya kuja kula chips. Naenda kuiangalia nimeikoswa. Alafu tunaishi wawili tu, nani kabeba hela yangu?
Mdogo wangu, naona sasa tumeshaanza kuchokana. Hivi kweli kwa kuniangalia mimi na nilivyong'aa hivi nilivyo, yani nilivyopendeza hivi, ni wa kukuibia wewe 3,000 yako kweli?
3,000 yangu kabisa, macho yako yanaonekana 3,000 yangu umebeba. Dada, nikija kujua kwamba 3,000 yangu umebeba, tutaonana wabaya.
Na mimi naye nikomege. Kila nikikuta kaka maujege hapo mezani nachukua. Kawe kabuku, kawe kajelo napita nako. Sasa kaka 3,000 nimeshakachukua. Hapa nikapeleka kausha damu sijapeleka tena, ngoja niwahi.
Naona naomba uniwekee maji, tumbo linaniuma. Nakuja huko, subiri. Haya hapa maji. Ufanye haraka utoke humo, sitaki ujinga. Ufanya kazi, sitaki kujidekeza dekeza hapa kimama mama.
Vipi mamako yupo?
Ameshaondoka.
Kweli? Wow. Vipi sasa? Amekuachia maelekezo yote?
Aliniachia ya mama daftari na ya chakula. Amesema akifika kwenye gari atatumia.
Iko wapi?
Yeah.
Hela yenyewe mbona ndogo sasa? Shika hii hapa buku. Utanunua maandazi, utanunua na juisi. Utakunywa, umesikia? Hapa mna cha kupika. Hapa najiandaa niende kwa mpenzi wangu na nilivyokuwa nimemiss. Au mama yako ananibanaga.
Hizo mdogo akili zake ziko sawa kweli.
Hayo wani. Ehe. Hey! Kombe na wakakimbiaga. Ukaja nyumbani kwangu. Ukanizalisha we. Ukanitukana. Mzengo nzima ikasimama kunisikiliza mimi. Ukafikiri mimi dunia yote ndo nkadaiwa kwa madeni. Wengine mimi tu ndo mwenye shida. Kumbe na wakadaiwa kwa. Afadhali hata mimi nkadaiwa kwa kalaki haka kawili tu. Sasa wakadaiwa milioni 3 na kausha damu. Kaka nyumbani kwako kashindwa kukaa. Ukawa kama kongoro, ukaruka ruka tu, ukaruka mara hapa mara hapa. Wala hata mimi niko nyumbani kwangu. Lakini wewe je? Nini? Nini sasa? Eh?
Wewe mzee, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Hivi kwa akili zako hizo mbili, akili zako kiazi, akili za tafadhali nipigie. Kwa kuniangalia nilivyovaa hivi. Wewe unaona hizi ni nguo za kushindia mtaani? Hizi si nguo za mazoezi, sasa hivi nimetoka zangu mazoezi naimarisha afya yangu wewe mzee. Alafu tusizoeane. Hasa unavyoongea kwa sauti hivyo unamtangazia nani asikie? Unamtangazia ni kama umeniona nimekimbia. Wewe tuzoeane sasa.
Hata wewe ukanitangazaga, watu wote wakajua kwamba ukanidai. Kwa hiyo kama ukataka niongee taratibu, basi tumalizane, usinidai, tuachane hivyo hivyo. Lakini kama ukanidai bado nkaendelea kukutangaza siri zako zote ziko hapa, nikazijua. Kumbe na wewe mkopaji mzuri, alafu mdhulumaji mzuri. Nipa hela ya watu.
Sasa nisikilize. Yale ni maujege ya Mariam Komwe sura mbaya, hayazulumiki ovyo. Umenielewa wewe mzee, wewe mjukuu, umenisikia? Sasa ni hivi, wiki 2 ulizoomba, leo ni siku ya mwisho. Kesho hii milonjo yangu unayoiona hapa, asubuhi saa 12 natia timu pale kwako. Sasa ndo utanielewa mimi ni Mariam Komwe au Mariam Chogo. Umenielewa mzee? Shwari, nielewa mzee. Shwari ni mkubwa, hebu pita nipite.
Hata za wenzako hazidhulumiwaki, olepe hela za watu. Hey, ukakoma mwaka huu. Hey, woo, nako hilo ukajijua. Hey.